Sasa hapa mimi sijaelewa tunafanyeje?
Hilo ni jukumu lako wewe, sio la kwangu mimi. Nilishakwambia nimemalizana na wewe, nimekuapisha. Mimi ninachohitaji ni yule mtoto kumuona hapa, si vinginevyo.
Basi sawa, nitajua nini nafanya, ila sitashindwa kumkamata.
Sawa, na mimi nitajaribu kulifikiria nione na kusaidiaje japo kiduchu. Ila yule kijana yule shemeji yangu yule alifanya nywele kama mbilimbi yule, nitamuonyesha.
Ya binadamu mengi.
We binti, safari najua naenda kuonana na Kiwembe. Naomba nikuombe kitu kimoja. Usikubali kutumika na Kiwembe kwa sababu Kiwembe anakutumia kwa manufaa yake peke yake. Wewe ni binti mzuri sana, lakini kwa nini utumike vibaya?
Samani dada, sikujui haunijui. Wewe kakwambia nani kwamba Kiwembe ananitumikisha mimi? Alafu yule ni rafiki yangu tu. Mbona ananituma vitu vya kawaida na kazi zake sio mbaya.
Kiwembe hajawahi kuwa na urafiki na mtu hata siku moja. Kiwembe akisha kuwa na urafiki na mtu hujua kuna kitu anakitaka. Hivyo basi, hata wewe pia anakutumia tu, lakini mwisho wa siku atakubadili na utakuja kuwa binti mbaya sana. Nakuomba fanya urudi nyumbani kwako, usiende kuonana naye, na hata akikupa maagizo ya kufanya kitu chochote kile, tafadhali naomba usikubali na umkatalie.
Dada, samani sana. Kwanza umenisimamisha, nilikuwa naelekea kwenye safari zangu. Sikiliza nikwambie, Kiwembe ni rafiki yangu. Chochote atachoniambia lazima nifanye. Kwa hiyo maneno yako sasa na bure. Kwa heri.
Majuto ni mjukuu, ipo siku utanikumbuka.
Bobo, mimi nimekuelewa kwa maelekezo uliopewa na dada mzuri, nitafanyia kazi. Lakini pia kuna kitu nitaka kukusaidia. Shemeji yako na Kiwembe wamenuia, wanataka kuteketeza maisha yako. Hivyo basi nikushauri, acha kufuatilia mambo yao, acha kufuatilia maisha yao. Ukifanya hivyo utakuwa salama kabisa.
Mtabiri, acha nikuondoe wasiwasi juu ya hili. Hivi unajua Kiwembe na Mzee Nguvu wanatumia madaraka yao vibaya kwa ajili ya kuwanyanyasa wanadamu. Sasa basi, katika kitu ambacho sitaruhusu nishauri na kunizuia na kunitilia katazo nisifanye maamuzi yangu, hili basi naomba uniache nitumie madaraka ya ubongo wangu, kwa sababu hakuna kitu kibaki kinachoniuma kama kumkuta Kiwembe kwa shemeji yangu mimi. Isitoshe, nikimuuliza shemeji yangu mimi kuhusu dadangu hataki kunipa ushirikiano, na wewe unaniambia niachane nalo hilo swala. Sasa mimi nataka nihakikishe Kiwembe namng'oa pale kwa shemeji yangu, na nitahakikisha nambana kadiri ya uwezo wangu shemeji yangu mpaka nieleze dadangu kampeleka wapi. Kama wewe mwenyewe tu unaamua kuniambia unamwogopa Nguvu ataniharibia maisha, vipi kuhusu maisha ya dadangu? Na sasa hivi dadangu na takriban siku nyingi sijamuona mjini, ina maana anajua dadangu alipompeleka. Na kitu kingine mtabiri, wewe ni mrembo sana, ndio maana unaamua kuwa na maamuzi ya kilembo kilembo. Niache mimi, nimechukizwa. Kikubwa nataka kuzingatia aliloniambia dada mzuri, na ukilipuzia hilo hakika utapoteza maisha yako.
Naelewa vile unajisikia Bobo, lakini kati ya Nguvu na Kiwembe kuna siri kubwa sana inayoendelea katikati yao. Hivyo ukijiingiza utakuwa hatarini sana. Ndio maana nakushauri uachane na maisha yao.
Yeye sanaitwa Kiwembe, acha nimpeleke upande wa shoka. Mimi niliamua kustafa ya maisha, niishi na wanadamu kipisi, niishi na jamii inayonizunguka kwa furaha, ila kwa tu aliyoifikia Kiwembe, Nimepambana achane na ile familia kwa sababu niliona namnyanyasa yule binti, na mimi yule binti nilikutana naye kwenye mazingira hatarishi sana, ila kwa sababu kaingia kwenye uwanja wa dadangu, mimi dadangu hajachukuliwa bure. Dadangu alitolewa mahali na mzee Nguvu anakijua anachokifanya. Alikabidhiwa dadangu na babangu. Sasa hivi marehemu babangu hayupo, hawezi kunipanda kichwani. Mtabiri, juu ya hili naomba usiniingilie. Amelianzisha, nitalimaliza mwenyewe. Hili lipo chini ya mamlaka yangu. Mimi ndo kaka wa familia. Kama kuna kitu ambacho nitahitaji tagi kutoka kwako, nitakushirikisha mtabiri. Umenielewa?
Nimekuelewa, lakini naweza nikawa msaada wako baadaye.
Asante. Tutakutana wakati mwingine ukiwa na kazi na mimi utaniita.
Sawa, nimekuelewa, ila zingatia nilichokwambia. Pengine usinielewe hapa ukanielewa baadaye.
Kuna dawa nakupatia, na hii dawa inatakiwa ukamtilie kwenye chakula, na unapofanya hili jambo hakikisha mikononi umevaa gloves. Dawa hii hapa, shika. Na maelekezo niliyokupa hapo awali inatakiwa ukafanye kwa usahihi. Nadhani umenielewa. Nisikilize, nakupa siku hizi mbili, ilo jambo lifanye, na usipolifanya basi usinitafute.
Ile inaonekana ushazoea kuwa, ndio maana unaona kazi rahisi.
Maisha sasa hivi, unapokuwa una shida na jambo, inatakiwa una roho ngumu.
Kinyota, hongera sana kwa hatua uliyoipiga. Tumepambana sana kuhakikisha unakaa sawa. Najua hapo ulipo unapambana kwa ajili ya familia yako kuweza kuitoa pale na kuipeleka sehemu nyingine. Ila nikwambie kitu kimoja. Mpango wako wa kuiuza ile nyumba, hakikisha hakuna mtu yeyote anaifahamu zaidi ya familia yako, kwa sababu endapo Kiwembe atakuja kupajua, bado ataendelea kukusumbua. Hivyo basi, yakubidi ufanye siri mpaka utakapokamilisha mipango yako yote, na mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka unapokamilisha.
Basi sawa, mimi nimekuelewa Damzuri, lakini mimi nitaka nikuulize kitu kimoja. Hii ni mara ya pili tunakutana mimi na wewe, kwani wewe unapatikana wapi?
Ni mapema mno kunijua kwa sasa hivi. Ipo siku utanijua, ila kwa sasa hivi nenda kafuatilia unachoenda kukifuatilia.
Okay. Damzuri, mimi na swali moja. Ujue vitu vyangu vingi vinavyonihusu familia wewe unavijua. Ni nani anayekupatia habari zangu? Maana tangu matatizo yote yametokea mpaka sasa hivi na hata hichi kinachoendelea, najiuliza ni nani kakupa hizi habari?
Nina uwezo mkubwa wa kujua kile kinachotokea, ila wewe nenda kwanza kafanya hicho unachoenda kukifanya. Tutakapokutana kwa wakati mwingine utanifahamu zaidi mimi ni nani.
Sawa Damzuri, nashukuru kwa hilo.
We ni nani na kwa nini umefanana na mimi?
Kiwembe, usijali, utanijua tu mimi ni nani. Usiwe na wasiwasi. Na kwa nini umesimama njiani? Toka hapo njiani mimi nipite. Kiwembe, naomba nikushauri kitu. Hiko unachoenda kukifanya, naomba ukiache mara moja, kwa sababu muda si mrefu mtoto wako mwenyewe anaenda kukufanyia kitu ambacho kitakupa maumivu makubwa sana na utaenda kujutia. Kiwembe, acha unachokifanya. Sasa kama mtoto wangu ndo anakuja kunisababishia hayo yote, wewe na kuhusu nini? Sikiliza, baki na maisha yako, niache na maisha yangu. Hiyo ni vita ya mama na mtoto. Ingekuwa vizuri ungenipisha nikapita. Kumbe ni wewe. Muda wote nimesimama hapa, kumbe ni wewe unanichosha. Sasa naomba unisikilize, sikuogopi hata kidogo. Na mimi sio yule unaonifikiria. Wewe ni chanzo cha kupona Kinyota, na wewe ni chanzo cha Sikujua kurudisha ufahamu wake. Sasa usinifuatefuate katika maisha yangu, naomba nipite. Kaa pembeni, naomba ukae pembeni.
Kweli nimeamini binadamu mna viburi, unabishana hadi na kivuli chako mwenyewe. Ama kweli. Afu nikuombe kitu kimoja, acha hicho unachokifanya, itakuja kufikia hatua utahitaji msaada wangu, lakini utakuwa tayari ushachelewa.
Hivi wewe jeuri eh? Sasa sikiliza, mimi ni mwingine sasa hivi, sio yule wa nyuma. Wewe nitakuja kukufanyia kitu kibaya, wewe hutaamini. Naomba nipite. Sana naogopa nini? Haya mambo yenyewe ya kawaida tu. Aha, kumbe ni hapa eh? Nishapajua. Kinyota utanikimbia, kumbe ulikuwa na nyumba nyingine. Sawa, tutaenda sambamba.
Kiwembe, umefanya kosa kubwa sana kuingia kwenye mwili wa Kiberiti ili upajue nyumbani tunapoishi. Sasa nataka nikupe adhabu kidogo ili usirudie kuingia kwenye mwili wa mtu yoyote. Mchawi mkubwa wewe.
Wewe mtoto wewe, umekuwa kizuizi kikubwa sana kwenye mambo yangu. Sasa naomba unisikilize, nataka nikufute katika huu uso wa dunia. Kwanza mulijua mimi sitapajua hapa. Sikiliza, mimi hata muhamie wapi nitafika tu. Mama! Mama!
Dada zangu ni samanini, nimewaita hapa na maongezi na nyie. Mimi nimeona sio vyema sisi ndugu kugombana kwa sababu ya mwanaume. Nimekaa nimefikiria, nimeona hilo sio sawa kabisa, na nimeshachukua maamuzi. Dark Box, kuanzia leo hii ninavyoongea hapa mimi na wewe, nimekuachia mwanaume wako mwenjwe mapenzi yenu, na nakuahidi sitoyaingilia tena mapenzi yenu hata mara moja. Datausi, naombeni mnisamee sana. Najua nimekosea, lakini mimi ni binadamu, napaswa kusamehewa dada.
Mdogo wangu, Hakuna siku umenifurahisha kama leo. Yaani nilivyokuwa naona kila siku mnagombana, yaani nilikuwa sina amani hata kidogo. Kiboksi, dada yangu, naomba msamehe mdogo wako yaishi.
Mi jamani, mlikuwa mnashindwa tu kunielewa. Mi sina shida hata kidogo. Mazari umeamua kuniachia mume wangu, my big bomb, my habibi, dokta wangu. Ha! Nakupenda daima mdogo wangu.
Nimefurahi sana dada, sijategemea kama utanisamehe kirahisi hivyo. Nawapenda sana ndugu zangu na sipendi tugombane. Sawa, nimefurahi. Nina ombi moja, nilikuwa naomba kesho tutoke, nataka nikutoe out.
Wala usijali kuhusu hilo mdogo wangu. Mimi kesho sina ratiba yoyote ile, kwa hiyo tuna uwezo kwenda kokote kule. Na kingine sasa, mdogo wangu, yani kuanzia sasa hivi ingia kwenye begi yangu, chukua nguo yoyote unaona wewe ukivaa.
Ah ah. Kwako kwenye out mimi sipo tena eti?
Wapo usiki. Nataka nitoke na udugu wangu, si unajua hata tulikuwa tumegombana hapo, hasira tunaenda kuzitoa huko zote zinaisha.
Ah, sawa, mimi ni nani nipinge? Kwa vile nyewe mko sawa, naombeni mkienda huko msije mkapishana tena wala msije mkagombana. Sawa, nawapenda sana.
Na hata kulewa hatulewi, maana umeshindwa tu kumalizia.
Macho yangu mimi. Watu jamani, msaada, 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 msaada!
Huyo amepajuaje hapa?
Nisaidieni!
Na ni nani amemwelekeza kwamba tunaishi humu ndani?
Bibi, huyu mwache hapa hapa, maana kayataka mwenyewe.
Ameyataka mwenyewe? Na mbona analia macho macho? Macho nini?
Bibi, huyu mwache.
Sikujua, nirudishie macho yangu. Mama mkwe, mwambie sikujua, nirudishie macho yangu.
Wewe, sisi hatutaki kelele hapa. Uondoke kapigie kelele huko. Sijui unanielewa. Kapigie kelele kule.
Mama mkwe, mwambie sikujua, nirudishie macho yangu. Mama mkwe, nirudishie, anirudishie macho yangu. Msaada! Msaada jamani, unisaidie.
Bibi, huyu mwache. Tondoke.
Kiwembe atapata somo. Kweli ubaya upo, wabaya wapo, tunaishi nao duniani. Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla lidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa. Mgangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa, atakaa sawa.
Sikujua atapona hata